Faraja yangu huwa inaongezeka sana pale napohisi wewe bado uko pamoja na mimi katika Clouds Habari. Sasa karibu katika habari za biashara sote ndani ya Uchumi Zone. Vijana wanaojishughulisha na ufugaji wa nyuki na uvunaji wa asali mkoani Tabora wameiomba serikali iwakumbuke katika kupata zana za kisasa na elimu ya ufanyaji kazi hiyo. Azizi Kindamba amewatembelea vijana hao katika kijiji cha Kazimba mkoani Tabora, na hii hapa ni taarifa ya kwake inayosoma kwako na Gwalogano Mwakalobo.
Tabora ni moja ya mikoa inayofanya vizuri katika shughuli ya ufugaji wa nyuki sambamba na uzalishaji wa asali. Umaarufu huo umepelekea vijana wengi wanaofanya shughuli hiyo kupokea wageni kutoka maeneo mbalimbali ya ndani na nje ya nchi. Lakini licha ya mwamko huo, bado vijana wanaofuga nyuki wanashindwa kufikia malengo yao kutokana na kutumia zana zisizo na ubora ikiwemo mizinga. Clouds TV imemtembelea kijana Hussein Shabani ambaye ameanza kujishughulisha na shughuli ya ufugaji wa nyuki kwa zaidi ya miaka 7 sasa.
Hasa kama hizi tukisema kwamba mizinga kama hiyo tunavyoiona hii, ulivyoiona hii, huwa inahitaji vitendea kazi. Kwa hiyo asilimia kubwa ndo maana wengi utakuta hawana hizi mizinga kwa sababu ya vitendea kazi hatuna. Kama vile hapa panahitaji mbao, panahitaji msumeno, nyundo, misumari, nini na kadhalika kule. Unaona bwana? Kwa hiyo yale lazima yazingatiwe kuwa kwamba ili utengeneze mizinga za zaidi na zaidi, tuseme kwamba ili za kuweza kuwa kwamba zinakaa kwa muda mrefu.
Na kisha kijana huyo akaweka wazi ujira anaopata kupitia shughuli hiyo.
Kweli kuninufaisha kwa kweli bado, kwa sababu bado sijakizi viwango. Nahitaji mizinga ambayo ya kuwa kwamba hii mizinga iliyopo naona kama vile ni mwanzo tu, lakini ikipata mfumo zaidi wa kuwa kwamba labda uwezeshaji ndio naweza nikanufaika kulingana na zaidi na zaidi ya kwamba ili na mimi niweze tena kuchukua wawili watatu kule pembeni kwa kuja kuwashirikisha katika mfumo kama huu bwana, ili tuweze kutanua zaidi uwigo fulani wa kwamba hii mfumo huu kumbe nao unafaa katika mfumo fulani.
Naye kijana mwingine anayejishughulisha na uvunaji wa asali John Gasoga anaelezea mazingira ya soko kwa wakazi wa mkoa huo.
Mwamko wa watu kwa hapa mkoani wa Tabora upo, lakini sio sana, kwa sababu ni wakazi wa hapa. Unajua, unapokiuzia kitu sehemu kama kwa mazingira haya haya yanakuwa, yani ile cost inakuwa sio kubwa zaidi. Kwa hiyo tunapata changamoto zaidi katika kusafirisha. Unaposafirisha kutoka hapa kwenda sehemu nyingine, kuna masuala ya ushuru na nini na nini, umeona bana, kuna jikuta inatukosti. Lakini kwa ujumla, pamoja na mizunguko yote, pamoja na changamoto zote, lakini kiukweli inatusaidia.
Changamoto ya kukosa elimu ya ufugaji wa kisasa wa nyuki na uvunaji wa mazao yake imekuwa ikiwasumbua sana vijana hao mkoani Tabora, na sasa Hussein anatoa wito kwa serikali.
Endapo kama vile ikiwezekana labda serikali yenyewe ikatambua hili swala hili kwamba kumbe nalo hili watu tukiwawezesha na wao wanaweza wakawezesheka, unaona bwana, ndio hiyo yaweze kawa liko zaidi, yaweza kwamba watu tukafanikiwa zaidi. Naweza tukawa kwamba sio zaidi ya mimi, tuna watu wengine binafsi wengine wanaweza kaliona kwamba hili jambo kumbe huwa ni zuri zaidi, ndio wanaweza kwamba na wengine wakaelimika kupitia hili hili, aidha pakawa na sera fulani ya watu kuhamasisha ili waweze kuendelea na masuala kama haya.
Vijana wanaojishughulisha na ufugaji wa nyuki na uvunaji wa asali wanatarajiwa kunufaika na darasa la fursa linaloambatana na msimu wa Fiesta siku ya Ijumaa wiki hii mkoani Tabora.
Huo ndio mwisho wa habari za biashara ndani ya Uchumi Zone. Nilitamani niendelee kuwa pamoja na wewe, lakini kuna majira na nyakati katika kila jambo. Sasa nataka nimpishe Jacob Mbuya atakushika mkono akutembeze viwanjani na aweze kukamilisha habari usiku wa leo.
Matokeo unayefahamu, lakini undani wa taarifa za michezo huzifahamu. Kwa taarifa za michezo za kina zenye tija na za wakati huo huo, ungana na Viwanjani leo.